Kabisa. Kwa hivyo nasema asante kiongozi wetu Mr.
Ni kutoka Msokho ndio nifikie Mheshimiwa Gavana, itakuwa ni ngumu. Hapo itakuwa ni ngumu kabisa. Nitakuwa naenda kwa ofisi wananiambia gavana hayuko, lakini mbunge wangu ananijua vizuri sana. Hata ikiwa kupeana max, ningepeana max kwa mjumbe wangu Machimbo 98%. Amefanya kazi. Hata Msokho tumepewa viti, tumepewa nini, tumeletewa juzi juu ya mbunge. Amepeana mabasi, school basi amepeana, Msokho anailetea mwezi wa 7. Basari ibaki kwa MP. MP ndiye anachua mtu wake wa chini kabisa. Huyo nitamfikia na pia yeye atanifikia, lakini kwa gavana hakuna vile nitamfikia.
Barabara ukiangalia zamani na ukilinganisha zamani na vile wameweka CDF katika wabunge, unaona tofauti kubwa sana. So kumaanisha ya kwamba CDF ikibaki na wabunge itakuwa vizuri.
Shule, ukienda kwa shule unaona shule zinang'ara kwa sababu ya CDF. Mambo ya passes, shule nyingi hata hazikuwa zinastahili, lakini sasa wako na pass. Watoto walikuwa wanatembelea kwa pikipiki kwenda kwa michezo ama wanahai tu lori, lakini sasa wako na personal vehicle kwa sababu ya CDF. Kwa hivyo mimi naunga mkono CDF ipaki kwa mbunge.
Hasa kama Kabuchai, tumeonelea kwamba wabunge waendelee kuwa na hii pesa ya CDF kwa sababu eneo bunge la Kabuchai kila mwanafunzi ambaye ana apply hizi pesa hupewa. Sasa maoni yangu ni ya kwamba kwa ajili ya majadiliano ya siku ya leo kulingana na CDF ya kwamba pesa zibaki kwa wabunge na hiyo itasaidia sana.
This was a very noble idea which is assisting Kenyans, started with Mwai Kibaki. And I know very well during the time of Mwai Kibaki, Mheshimiwa Raila Odinga was part of that team. Mheshimiwa Raila Odinga was part of the team that brought CDF. I don't know where has things changed in his mind. I want to ask Honorable Raila Odinga, you are not going to school using bursary yourself. You don't have children who are using bursary themselves. Neither are your grandchildren able to use bursary because you are able. Allow this noble fund serve Kenyans. This fund does not serve MPs. MPs have no beneficiary in CDF bursary because I don't use it. Neither do my kids use. Do not be an impediment or don't be used by anybody to remove this CDF. This CDF should be now permanently be there to support Kenyans. In any case, there must be more percentage of money increased to CDF.